Na koti pale inasema hivi, fataki mwenyewe alihusika atasukumwa ndani pale miaka 30, anapigwa na faini ya milioni 5. Walioshiriki katika ule mpango, shehe twende, wakina mama wale wanaoshangilia shangilia na masanduku yale na nini wanabeba, twende wote, tunafeka ile habari, tunasukuma ndani. Unasikia, ndivyo tulivyofanya lile jambo. Watu wakafikiri kwamba mimi ni mchekeshaji. Ninapoongoza mimi naongoza watu milioni 2,600,000 wanakuwa kwa asilimia 2.9. Mimi ni mkuu wa mkoa wa Tabora ambaye ni msimamizi wa shughuli zote za serikali. Lazima nipeleke ujumbe ambao utatafsiri sheria. Nikatoa ndio ile nikaeleza ile sheria, hata kama ulikuwa ni mshenga unasukumwa ndani, hata kama ulikuwa wewe ni mama mkwe umeruhusu ile jambo ndani. Sasa hivi tunapozungumza hapa tumeongeza katika orodha yetu, kwa sababu nitakupa matokeo, kwa sababu umeuliza swali. Tumekwenda kuangalia sasa hivi bara. Kaka, nisikilize vizuri. Siku moja Mungu atakusaidia na wewe utakuwa mkuu walau wa wilaya. Unaona bwana? Na utaona haya mambo, utajua kwamba ni kwa nini mimi nafanya namna ile.
Ndio.
Watoto 11,004 wakienda wakakuta hawako darasani. Jiulize kama ungekuwa na kuku 11,004 wametoroka. Si utapelekwa hospitali Muhimbili ukalazwe. Kwa pressure sembuse binadamu 11,000. Tukafanya kazi ile, tukafanya maandamano, tukafanya kila kitu, tukakubaliana kwamba hakuna kulala mpaka watoto wote warudi darasani. Ukizubaa mwenge ukija tena mwenge huo tayari unapata na wewe ndio unaongoza. Utakuwa na wewe utakuwa. Tulichofanya pale sasa. Bana, kabidhi majina bana. Tukaenda mpaka sasa hivi tunapozungumza 70% wamerudi darasani. Sasa swali, 30% wako wapi? Na mkakati wetu ni upi?
Ndio.
Asilimia tunafikiri kwamba huenda ikawa orodha zetu zina maintain kwamba tuna 30%. Labda kuna watoto, kwa sababu sasa hivi rais na serikali tumefungua sasa mianya na kuruhusu wanafunzi wasome. Walioko katika jamii za kifugaji wa Masai, Wasukuma na wengine watoto wa Nyamwezi wanaweza kama na watoto wao wakaenda Katavi na watapokelewa hata kama hawana zile fomu kama nilivyosema. 30% tunaitafuta iko wapi? Kwa hiyo katika orodha ya watu wa kukamatwa, ile sheria ilisema hapa, tumeingiza tena orodha, tumemweka na jirani naye tutamsukuma ndani.
Jirani wa
Jirani hapo ni hivi, haiwezekani harusi ifungwa hapa. Watu wamekuja pale wanashangilia pale, alafu jirani hakuona. Haiwezekani mtoto anauza vitumbua pale, anauza samaki wa kukaanga, akae mtoto anauza mihogo ya kuchemsha, maji ya kwaju, majirani wakawa hawaji. Kwa hiyo tumeongeza orodha yetu, tumeongeza pia na nani? Na jirani. Jirani kazi yake ni kuchongea. Ngoja nitakwambia sheria inasema nini. Ukijua wewe kama kuna tatizo linatokea hapa, sheria inavunjwa. Katiba ya nchi inakutaka kama mwananchi useme, jamani, kuna sheria inavunjwa hapa. Neno la Mungu, nenda kachukua wewe Korani takatifu, nenda kachukua na Biblia. Ile ndani inasema kama ukiona dhambi inafanyika, usipokemea dhambi ile, wala usipogombeza dhambi ile, na wewe umeshiriki katika dhambi hiyo. Kwa hiyo orodha yetu leo, take note, tumeongeza na jirani. Na majirani wote wanajua na tumeitangaza kule Tabora. Ili tupate mtu akwenda kuchongea. Aseme hivi, kumbe sasa sio kwa baba mzazi tu atakamatwa na mama mzazi tu na mshenga tu na shehe tu na jirani naye atakuwa ulishiriki katika mpango. Haiwezekani, sherehe inafanyika kwa jamii. Kwa hiyo wala ubwabwa wote sukuma ndani. Wale wote wanashangilia sukuma ndani. Waliopanga mpango ule na nani alisimamia harusi ile sukuma ndani. Kisha habari imemalizika.